Mnaenda mnaongea na Wetangula, enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley, amepigana na majangili Isiolo, amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye bloody bastard, nimetoa roho yangu kama vile Yesu alitoa roho yake ili watu wake wapone. Mimi Ruto akini harass, Wetangula akini harass, Mudavadi akini harass, mimi sijali as long as watu wangu, jamii ya Mluhya mnaondoka kwenye lindi la umaskini. Msikuwe na wasiwasi, as long as niko kule mbele, mjue mko na mwanaume ambaye haogopi wala ambie kumbavu, sema Wetangula kumbavu, mwambie yeye shenzi, mwambie awache ujinga, awache ujinga. Wangu bado sema Wetangula awache ujinga, awache nione, uone, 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 uone.
Today aimed at killing me. The gunshots of today aimed at killing Natembeya and Wangamati. And the guns of today, the extension of the guns, which has come today to destroy my house. I am not a candidate. I am an MP. When I call you in this home, I call you and you eat. That is your right. I am a member of parliament. If this can happen and we have the police in Kenya, IG and county commander must explain to this destruction. Number two, if IEBC works within the law, if this destruction of my house, the burning down of my hotel 2 weeks ago, it warrants IEBC to remove the name of Vincent Maunda of Ford Kenya from the ballot paper.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Siku ya jana imekuwa ni siku mbaya kwake Natembeya na wandani wa opposition, ambapo ilikuwa ni siku ya kuingia katika ngome yake Moses Wetangula ambaye hivi sasa anahudumu kama spika wa National Assembly. Naam, katika safari yake Natembeya walipata kukumbwa na vurumai katika eneo la Kabuchai ambapo walijaribu kuwarai wananchi kupata kuungana na kuhakikisha muungano na jamii nzima ya watu wa Western imepata kuingia katika mrengo wa opposition ambao ni mrengo ambao unaaminika utakuwa ukipeleka serikali yake William Samoei Ruto nyumbani. Naam, katika kile kinachosemekana Moses Wetangula alipata kuwatuma goons wake ambao walipata kumvamia Natembeya na watu kadhaa marafiki zake waliokuwepo pale katika kuwarai wananchi. Inaaminika kuwa risasi zilipata kufyatuliwa huku wananchi tofauti tofauti wakipata kuumia na wengine kukanyagana. Katika response yake Moses Wetangula hivi sasa amepata kusema hahusiki kamwe, mbali naye Natembeya amepata kutoa statement hivi sasa kana kwamba watu ambao walipata kuwafichukia pale ilikuwa ni kundi lake Moses Wetangula, na katika usemi wake Natembeya hivi ndivyo alipata kusema.
Mnaongea na Wetangula, enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley, amepigana na majangili Isiolo, amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye bloody bastard, nimetoa roho yangu kama vile Yesu alitoa roho yake ili watu wake wapone. Mimi Ruto akini harass, Wetangula akini harass, Mudavadi akini harass, mimi sijali as long as watu wangu, jamii ya Mluhya mnaondoka kwenye lindi la umaskini. Msikuwe na wasiwasi, as long as niko kule mbele, mjue mko na mwanaume ambaye haogopi wala ambie kumbavu, sema Wetangula kumbavu, mwambie yeye shenzi, mwambie awache ujinga, awache ujinga. Wangu bado sema Wetangula awache ujinga, awache nione, uone, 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 uone.
Baada ya usemi wake George Natembeya, watu wengi wamekuwa wakimuonya Moses Wetangula kana kwamba kitu chochote hivi sasa kikipata kumfanyikia George Natembeya ni yeye watakuwa wakimsurutisha kwa lolote ambalo litapata kufanyika. Na huku pia mwandani wake Moses Wetangula ambaye ni Musalia Mudavadi alipata kutoa onyo kali siku chache baada ya George Natembeya kutembea katika eneo la Kabuchai na kukuambia kana kwamba atapata kumfunza nani ndume katika region ya Western. Katika maoni yako mwananchi unayetazama habari zetu hapa ndani ya Visign, sijui maoni yako itakuwa ni yepi. Ningefurahia sana ukipata kutupa comment section pale chini, kisha tuambie, je, unadhani Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wamepata kuogopea na kuingiwa na hewa baada ya George Natembeya kufika pale? Usisahau kusubscribe.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana ama hawa jamaa, kwanza yule anatoka Trans Nzoia anatembea hapa anafikiri kwamba sisi ni mapadri. Mimi nataka nimwambie mwaka wa 2027 bwana anatembea, tunakuletea candidate. Candidate, we are coming for you. Tutakuwa na candidate kule Trans Nzoia, wewe utaenda nyumbani. Wewe ni term moja umeingia tu, alafu unafikiri ati umeshinda Weta, umeshinda Mudavadi, umeshinda hawa watu wote. We unataka tumunase? Nasa yeye, nasa yeye, nasa yeye, nasa hawa. Sisi pia ni wanasiasa. Mtu asifikiri kwamba atakuja kutuchezea kila mara. Sisi tunajua, we are also experienced. We are going to come for you. We shall sponsor candidates. We shall have people in every constituency. If you think you are a joke or we are jokers, we are coming for you. And I repeat, we are coming for you. Kwa sababu hatutaki watu wafikiri kwamba ni mchezo. Weta hakuenda kwa Bible school. Hawa jamaa hawakwenda kwa Bible school, wameenda kwa siasa. Ni wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa. Nimepata kujua ushindi, nimepata kujua kushindwa. Lakini nimeamuka na kusema sasa safari tena ianze.
Wala ambao wao mnaenda mnaongea na Wetangula, enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley, amepigana na majangili Isiolo, amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye blood infection, ambie ye kumbavu, sema Wetangula kumbavu, mwambie yeye shenzi, mwambie awache ujinga, awache ujinga. Wangu bwana sema Wetangula awache ujinga, awache nione, uone, one, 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 one. Yeye ni speaker wa National Assembly. Yeye ndiye anachea mkutano ya wabunge wote katika taifa la Kenya wakiunda sheria, si ndio? Yeye anatakana kuwa mtu wa kwanza kurespect sheria. Hawezi kuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria, si ndio? Na kama IEBC wako independent, ile tendo ambayo imefanyika leo kule Mkwea, lazima yule candidate wa Ford Kenya akuwe disqualified. Hapo ndio utajua kwa ukweli kwamba Kenya hii is governed by the rule of law, si ndio?